Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalawatullahi wasalamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nataka kusema kwamba katika ulimwengu huu ambao tunaishi, ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu ambao umejaa waandishi wa habari, wapo ambao wanakusanya habari katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhabarisha ulimwengu na kutujuza kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu, na kuna wale ambao wanakusanya habari mbalimbali kwa ajili ya manufaa yao, lakini hawaangalii wanachokikusanya kinamridhi Allah subhanahu wa ta'ala ama Allah anakichukia, ile hawaangalii. Lakini nataka kusema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanna fil islami sunnatin hasana, mwenye kuanzisha mwenendo katika Uislamu ambao ni mwenendo mzuri, basi falahu ajruha, ana ujira mtu huyo katika mwenendo huo ambao ameuanzisha. Ikiwa umeanzisha kituo cha habari ukawa unakumbusha Waislamu kwa kualika mashehe mbalimbali kutoa darsa, ama umeanzisha media mbalimbali kwa ajili ya kuhabarisha Waislamu na kuwafunza, basi falahu ajruha, mtu huyo ana ujira wa ajru man amila biha min ba'dihi, na atapata ujira mtu huyo kwa yule ambaye ataufanyia kazi ujumbe ambao ameuposti kwenye blog, ameuposti kwenye channel, ameuposti katika vituo vyake, ama kuusikilizisha kwa umma. Ana ujira katika hapo. Min ba'dihi, baada yake kuondoka ulimwenguni, manake ujira wake utaendelea baada yeye kuondoka ulimwenguni. Waman sanna sunnata sayyi'a, na mwenye kuanzisha mwenendo mbaya, falahu kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi, atakuwa na dhambi katika mwenendo huo na dhambi za wale ambao tamfata baada yake yeye kufa. Kuna watu wanaanzisha magrupu mbalimbali ya WhatsApp, magrupu ambayo ni machafu, au pengine magrupu ya music, magrupu ambayo yapo kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, hayaamrishi mema, hayakatazi mabaya. Basi watu hao wana dhambi katika magrupu hayo na wana dhambi kwa wale ambao watawafata. Manake wataendelea kupata dhambi baada ya wao kufa, hata kama wataendelea kupata dhambi baada ya wao kufa, hali ya kuwa huku watu wanaofanyia kazi mwenendo ule ambao wameuacha. Mmoja katika maimamu anasema, tuba liman mata wa matat dhunubuhu, tuba liman mata wa matat ma'ahu dhunubuhu, bishara njema, furaha iliyoje kwa yule ambaye atakufa na akafa na dhambi zake. Umekufa ulimwenguni, umeanzisha mienendo mibaya ukafa nayo, maanake ukafuta kabla ya kufa kwako. Wa wailun thumma wailun, na adhabu kali ole wake yule ambaye mata thumma yabka dhunubuhu, akafa kisha yakabaki madhambi yake sanatan au sanataini, mwaka mmoja ama miaka miwili, madhambi yale baada ya kufa yeye yakaendelea kubaki. Huyu imamu anasema yuadhabu fi kabrihi wa yusalu, ataendelea kuadhibiwa kaburini kwake kutokana na dhambi alizoziacha nyuma, na pia ataendelea kuulizwa na malaika kwa yale aliyoyafanya. Kwa hiyo kila ambaye anatumia media aangalie kwa vipi anazitumia, ujumbe anaotuma, anaoposti, je, unanufaisha umma wa Kiislamu? Una faida kwa umma wa Kiislamu? Ikiwa hauna, basi muda unao, futa. Ikiwa unao, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na endelea kufanya hivyo, kwa sababu hiyo ni sadakatul jaria, itaendelea na utaendelea kupata ujira baada ya wewe kuondoka ulimwenguni. Mshairi anasema, ma min katibin, hakuna mwandishi yoyote yule katika ulimwengu, illa sayufna, isipokuwa atakufa.
Wayabki dahru ma katabat yadahu, lakini atabakia milele yale ambayo ameandika kupitia mkono wake. Ikiwa umetunga kitabu, basi kitaendelea kubakia. Kama kitabu chako kinahusiana na udaku ama kinahusiana na katuni ama mambo mengine yanachochea zina ama mambo mengine yasiyohusiana na amri za Mwenyezi Mungu, basi kitabu hicho kitaendelea kubaki baada ya wewe kufa. Basi fala taktub bikaffika ghairi shay'in, basi usiandike kwa mkono wako huo isipokuwa kile kitu ambacho yasuruka fil qiyamati antarahu, siku ya kiyama ukionyeshwa kitakufurahisha, basi tumia nafasi hiyo. Andika kile ambacho yasuruka fil qiyama antarahu, ukionyeshwa siku ya kiyama daftari lako, basi kitakufurahisha. Ikhwani fillah, naendelea kuhusia tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika neema. Simu ni neema, tuzitumie vizuri, tusizitumie kwa kuangalia machafu, kuangalia picha za wanawake, kuangalia mambo mengine yasiyofaa, bali tuzitumie katika mambo ambayo kwa kuwakumbusha ndugu zetu Waislamu na kutahadharisha na kukumbusha umma wa Waislamu wenzetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.